Welcome back again, my great fans, and today William Ruto ako pale hivyo Tanzania katika ziara yake. And Samia Suluhu, president wa Tanzania, ameweza kushika William Ruto na ile uongo yake. Juu recent William Ruto alikuwa ameweza kusema ya kwamba ataweza kujenga oil refinery pale hivyo Tanzania Tanga, na hii yote Samia Suluhu hakuwa na habari. Nao Samia Suluhu ameweza kuconfirm ya kwamba yeye hajui kama kuna oil refinery inajengwa pale hivyo Tanga, na ameweza kusema ya kwamba labda William Ruto aweze kuelezea. Can you look at this video of Samia Suluhu and kindly like, it automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
And by the way, we are discussing a refinery in Tanzania.
The two of you.
Yes, we are not discussing a refinery in Kenya or Uganda. We are discussing that we are going to have a joint refinery in Tanga to benefit all of us because
Sasa tulipokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
So my great fans, after Samia Suluhu kuweza kusema ya kwamba yeye hajui mambo na Tanga Oil Refinery, aliweza kurequest William Ruto akuje aelezee ni wapi hapo wataweza kujenga hiyo oil refinery na mbona alikosa kuambia Samia Suluhu. William Ruto alikuja kuelezea mbona anataka kujenga oil refinery pale hivyo Tanga, na anasema ya kwamba kama anajua Watanzania wangesema hivyo angejenga oil refinery pale hivyo Mombasa. Can you look at this video of William Ruto?
Nimesikia nyie mnamuuliza Mama Suluhu maswali magumu. Mbona yule bwana ameenda kutangaza refinery ya Tanga na kule, na sisi wenyewe hatujatangaza? Sasa nauliza nyinyi, ile refinery bana is a big investment. Sikizeni, hiyo investment is in billions of dollars. Kama mimi ningekuwa na nafasi ningeipeleka kule Kenya, lakini kwa sababu ya kuamini ujirani na bara letu la Afrika na jumuiya ya East Africa, sisi ni wamoja, nikasema ikijengwa Tanga ni kama vile imejengwa Kenya.
My great fans, katika ziara ya William Ruto pale hivyo Tanzania walikuwa wanaongelea kuhusu agenda fulani, na hizo agenda walisema ya kwamba bado wataendelea kushirikiana. Pia wakati wa maandamano wataendelea kushirikiana kupiga mikwaju majenzi ama watu wenye wanaandamana wataweza kushikana mikono na fellow Kenyans. William Ruto na Samia Suluhu pamoja na Yoweri Museveni inaonekana ya kwamba wataendelea kushikana na maneno itakuwa mabaya. Fellow Kenyans, recent pale hivyo Tanzania tulikuwa na election na maandamano ilikuwa na fellow Kenyans 2027 inakaribia na inaonekana ya kwamba Tanzania watashirikiana na serikali ya Kenya kuhangaisha watu wataokuwa wakiandamana. Look at this video of Samia Suluhu vile alivyosema kuhusu majenzi ama waandamanaji.
Sisi yanapotokea maovu Kenya ni maovu yetu, tushirikiane kuyaondoa. Yanapotokea maovu Tanzania vivyo hivyo. Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi, sijui asubuhi mchana, maana amechelewa naye amekuja mchana. Tukawa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa.
Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague wa Tanzania au wa Kenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa. Na hapo tutapata jumuiya ambayo ina watu wenye heshima na ina watu walionyooka. Neno demokrasi lisituchafulie nchi zetu wala mila zetu wala desturi zetu. Demokrasi haina formula. Demokrasi ya kule mbali tofauti na ya kwetu huku. Sisi kwetu tuna mila zetu na desturi zetu zinazokwenda na hiyo demokrasi. Kwa hiyo kwa namwambia mwenzangu, hebu tusimame mguu sawa kulinda hizi nchi zetu.
My great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa pale Tanzania katika ziara ya William Ruto. Hii yote ilikuwa inaongelewa katika bunge la Tanzania. Wamekuwa wamealika William Ruto akuje pale Tanzania waweze kuongea masuala muhimu, na hii mojawapo ni kama oil refinery. Hata kama Samia Suluhu hakuwa ameweza kujulishwa ya kwamba oil refinery itakuwa itajengwa pale hivyo Tanga, William Ruto hakuweza kuambia Samia Suluhu, but now ameweza kuclarify mbona hakuweza kuambia Samia Suluhu. But fellow Kenyans, as you can look at that video ya William Ruto akiambia Samia Suluhu, utaona ya kwamba that is a big lie, juu ati anasema mbona hakuweza kuambia Tanzania wanajenga oil refinery pale hivyo Tanga, juu that it's a big refinery, ati juu it's a big refinery haipaswi kuambia Watanzania, ati because it will use a lot of billion dollars, hawafai kuambia Wanatanzania. So William Ruto anabeba Wanatanzania kama watu wadogo, fellow Kenyans, ambao ati labda lazima Kenya iweze kuwa control. Na my great fans, kama hii ilikuwa mradi halali, hii kitu ingesuluhishwa kitambo. Aweze kuita Samia Suluhu, aweze kuita watu wa Kongo, juu nimesikia hii mradi bado itaweza kunufaisha watu wa Kongo, South Sudan, Ethiopia, yani like East African countries zote zitaweza kunufaishwa. Na fellow Kenyans, mjue ya kwamba bado meeting haijaweza kuitanwa for these all leaders ama all these presidents of these countries waweze kuketi chini, waweze kujua hii oil refinery itajengwa Tanga na crude oil ama mafuta, the source itakuanga ikitoka wapi. My great fans, hiyo oil refinery inajengwa Tanga, inaonekana ya kwamba that oil ni oil ambayo Kenya inatoa kumine na ambayo itakuanga ikipitia paka, yani tutakuanga tukiuza hadi side za Tanzania. So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa palivyo Tanzania katika visit ya William Ruto, and we hope wataendelea kushirikiana, but as we know, Samia Suluhu from election ifanyike palivyo Tanzania ameweza kuwa like a dictator, juu that election haikuwa halali, it was rigging. Na fellow Kenyans, mkiona ya kwamba mwizi wanashirikiana na mwizi, na mjue ya kwamba palivo William Ruto bado anapewa strategy ya palivo 2027 maneno venye itakuwa. Mmeweza kuona William Ruto ameweza kufanya urafiki pia na Yoweri Museveni, na mkumbuke pia election palivo majuzi, election kwa Yoweri Museveni Uganda, it was rigged because hii mwenye alikuwa ameelektiwa alikuwa Bobi Wine. So these East Africans, there is something that they are discussing that are ignoring their citizen. They are not liking their leaders. Na kuliko waweze kusikiza their citizen, they are using force. So my great fans, that's what has been happening. I will keep updating you what will be happening on daily politics. Vile ziara ya Ruto anakwenda, ile miradi anaendelea kuzindua, na hii miradi inaonekana ya kwamba hii ni miradi ya uongo. Mjua hakuna vile hii miradi anaweza zindua pale hivyo Tanzania, na bado Samia Suluhu Bado hajui kana kwamba pale hivyo kwake Tanzania ndani kuna oil refinery inajengwa. Thank you for watching my channel. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.